Injili ya Bwana sitaionea haya, Injili ya Bwana.
Sitaionea haya.
Injili ya Bwana sitaionea haya,
Injili ya Bwana.
Sitaionea haya mimi, Injili ya Yesu sitaionea haya, Injili ya Bwana.
Sitaionea haya.
Injili ya Bwana sitaionea haya,
Injili ya Bwana.
Sitaionea haya mimi, Injili ya Yesu sitaionea haya, Injili ya Bwana.
Sitaionea
haya, Injili ya Bwana sitaionea haya,
Injili ya Bwana.
Sitaionea haya, Injili ya Bwana sitaionea haya mimi, Injili ya Yesu.
Sitaionea haya.
Mimi Injili ya Bwana sitaionea haya,
Injili ya Bwana.
Sitamuonea haya Yesu nikimhubiri, sitamuonea haya huyu Mwokozi, sitaionea haya Injili ya Bwana sitaionea haya,
Injili ya Bwana.
Sitaionea haya mimi, Injili ya Yesu sitaionea haya, Injili ya Bwana.
Sitaionea haya.
Injili ya Bwana sitaionea haya,
Injili ya Bwana.
Sitaionea haya, Injili ya Bwana sitaionea haya, Injili ya Yesu.
Sitaionea haya.
Injili ya Bwana sitaionea haya, Injili ya Bwana. Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende mimi nikahubiri Injili ya Yesu.
Niacheni niende nikahubiri
Injili, niacheni niende nikahubiri Mimi niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende mimi nikahubiri Injili ya Yesu.
Injili. Niacheni niende nikahubiri Injili.
Haleluya. Karibuni kwenye ibada.
Niacheni niende nikahubiri Injili.
Niacheni niende nikamtangaze Baba, niende nikahubiri Injili ya Yesu.
Niacheni niende nikahubiri Injili.
Haleluya. Niacheni niende nikahubiri Mimi niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende mimi nikahubiri Injili ya Yesu.
Injili. Niacheni niende nikahubiri Injili.
Niacheni niende nikahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibuni sana kwenye ibada, watu wa Mungu, karibuni sana siku ya Sunday tuweze kusikia Injili ya Yesu Kristo siku ya leo. Jamani, niacheni mimi niende nikamhubiri Yesu tu. Injili ya Yesu Kristo nikaipeleke katikati ya misitu, kwenye kwa wagonjwa, kwa ambao wako na matatizo. Yesu Kristo atendee chema chake. Wema wake, injili yake iko hai tu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibuni sana kwenye ibada. Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Mimi
Chini ya mwamba, mwamba juu yangu.
Yesu nifiche,
Niko chini ya mwamba. Ambia Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Yesu
Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara. Tuimbe hiyo tenzi ya rohoni, tenzi za rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini ni nambari 82. Bwana Yesu asifiwe. Nambari 82, tenzi za rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msalaba wa Yesu Kristo, uzuri wake, ukuu wa huyu Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Tuimbe tu kwa pamoja. Sioni kwa Bwana,
Haya kwake nitang'ara,
mti wake sitakana, ni neno imara.
Msalaba ndio
Asili ya wema, nikatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni.
Jamani, Yesu anasema hivi ya kwamba atakiri jina langu mbele za Babaye. Amen.
Amen.
Na hapo atanipa, anipe mahali tena mbinguni niweze kupata kukaa, nipate makao. Amen.
Amen.
Ukimjua Mungu jamani, unamjua Mungu. Hizi tenzi za rohoni, Mungu akaniambia kwamba kwake ni nyimbo zake. Amen.
Amen.
Ziko na maneno ya kinywa chake Mungu. Amen.
Amen.
Ziko hai tenzi za rohoni. Hizi vitu ambavyo Mungu anaimba kwenye tenzi za rohoni, Mungu ndio anaimba wimbo hata kwa hizo tenzi za rohoni. Amen.
Amen.
Ananiambia huu wimbo huu na huu. Amen.
Amen.
Hebu tufungue hizo tenzi bado za rohoni, tufunge wimbo ambao nimesema nimekombolewa. Jamani, naupenda wokovu wa Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Naupenda wokovu wa Yesu Kristo. Kombolewa. Nimekombolewa na Yesu
Aliyenirehemia kwa bei ya mauti,
kwa bei ya nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake.
kwa bei ya mauti
Sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu, salama
Salama rohoni, ni salama
rohoni mwangu, neema Yesu rohoni, nina neema rohoni mwangu, amani, amani rohoni, nina amani rohoni mwangu.
neema
E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, atakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu, salama
salama rohoni,
mimi ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, amani rohoni, nina amani rohoni mwangu, furaha, furaha rohoni, nina furaha rohoni mwangu, amani, amani
amani rohoni, nina amani rohoni mwangu.
Haleluya, haleluya. Yesu akikupa amani yake utabakia na amani milele. Amen.
Amen.
Na siku ya leo jamani, epo Mungu na atuonyeshe amani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe na amani ambayo hautawahi kuwa nayo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na kitu kinaitwa amani ya Mungu. Utembee na neema ya Mungu, uwe na furaha ya Mungu, uwe salama ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio wewe. Mungu akikupa kile chake, sikudanganye, utakuwa unafurahi, hauna makasiriko na kitu hata chochote kile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amani ya Mungu, amani ya mbingu. Yesu anatuonyesha amani yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wewe, iwe Bwana, ni wewe, Yesu wangu, ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana.
ni wewe, iwe Bwana, ni wewe, Yesu wangu,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, iwe Bwana, ni wewe, Yesu wangu,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe mwenye nguvu, ni wewe Baba yangu,
Ni wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe Ni wewe kimbilio, ni wewe, iwe Baba,
Baba yangu. Ni wewe Bwana, ni wewe Baba yangu.
Ni wewe mwenye uwezo, ni wewe, iwe Baba,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Baba yangu.
Ni wewe kimbilio, ni wewe, iwe Yesu,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Baba yangu.
Ni wewe mwenye nguvu, ni wewe Baba yangu,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Baba yangu.
Ni wewe uwezo wote ni wako Baba yangu,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Baba yangu.
Ni wewe iwe Baba, ni Ni wewe Bwana Yesu, ni wewe ndiwe Baba,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Baba yangu.
Ni wewe Baba,
Ni wewe Bwana,
ni wewe Yesu,
ni wewe Yesu,
ni wewe Baba,
ni wewe Bwana,
ni wewe Yesu,
ni wewe Bwana,
Ni wewe Baba,
ni wewe Bwana,
mponyaji,
ni wewe Bwana,
Vidonda, ndiye ambaye anayeyusha uvimbe, ndiye ambaye anaondoa ndoto chafu. Huyu Yesu, kwa kuwa hakuna mwingine yeyote, ndiye ambaye anaondoa mauti kweli, ndiye ambaye anaachilia kivuli chake kwa ulimwengu, ndiye ambaye anatupenda. Bwana Yesu anakupenda kwa ajili ya matendo yako, hata yale Bwana Yesu unayofanya machoni pangu, Kristo alikupenda. Masaa ni mazuri yako Bwana Yesu ya kushuka na kutenda madhabahu madhabahuni pako hata masaa yote. Asante Mfalme kwa ajili ya uwepo wako Baba yangu. Nakuinamia Bwana Yesu na kukushukuru hata ni kwa ajili ya masaa na madakika haya Kristo. Wewe ndiye Bwana Yesu ambaye unatuambia kwamba e Mfalme, wewe ndiye utakayeinua kanisa lako, hekalu lako la uhai. Wewe ndiye Bwana Yesu ambaye utatumika hata kupitia kwa vyombo vyako mwanadamu. Kiumbe Bwana Yesu ambaye mfalme amani unamchagua mwenyewe kwa mkono wako. E Rabi, nasema asante Kristo. Na Yesu wangu kamchagua Daudi kati ya wana wote wa Yesu, waliokuwa wazuri, waliokuwa wazuri wa umbo, waliokuwa wazuri wenye misuli mizuri. Lakini Bwana Yesu hata walikuwa na majina makubwa tu, lakini baba yangu nayechagua mpendaye ndiwe, na ukamtuma kule Samueli.
Yesu utubariki, siku Yesu,
Na Samueli alipofika kwenye nyumba ya Yesu ukamwambia, nenda, nimejichagulia mfalme katika wana wa Yese.
kwa neema yako Yesu, umetuchagulia mfalme
Baba yangu nasema wewe ni Mungu mkuu hata zaidi.
kwa neema yako unavuta Yesu kichaka chako ndani ya moyo ili masaa haya mtembelea, naliinua moyo wako nainua macho yangu Yesu, nikutazame katika yako ya kuona jua Yesu siku ya leo.
Yesu wangu, kwa hiyo katika hicho kitabu Bwana Yesu cha Samueli wa pili, baba yangu natuambia ya kwamba Mungu hauangalii nje kama mwanadamu. Baba yangu wewe ni mkuu sana, utazama moyo. Akamwambia yule Samueli ya kwamba wacha kuangalia nje, mimi siangalii nje, sijachagua umbo, sijachagua umbo, sijachagua umri, nimechagua roho, roho, roho.
Yesu, ikitokea na baraka zote, ikitokea na uwepo wako wote Yesu. Yesu, kitu ulitenda Yesu ndani magharibi ikiguza mwili wangu Yesu, iguze damu ikitokea Yesu, Yesu shukuru kwa yote vitu ulitia Yesu, tumepokea kwa hii Yesu.
Baba, jaza roho zetu na mioyo yetu na uwepo wako na nguvu zako, tukaweze kupenya, tukapenya, tukatawale kama vile Daudi, tukapenya tukatawale kwa madugu zetu, tukapenya tukatawale vijijini mwetu, tukapenya na tukatawale katika maeneo yetu, tukapenya na tukatawale kama vile Daudi, tukapenya tukatawale katika mataifa.
Yesu, wengine wanatamani kuona, wengine masaa haya wanatetemeka kwa baridi, lakini Yesu hatuonekane na ukaamua nikuwe mahali hapa Yesu, mahali kuliko Yesu, mahali nilipo Yesu, umeileta kwangu Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Hey, Yesu, mioyo yetu ijaze Bwana Yesu letu chagua kwenye madhabahu haya. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante.
Yesu, jua inayotupatia mwangaza, inayotupatia joto kwa mwili zetu, inayotia baridi kwa mwili yetu.
Umetutenga na uchafu Baba. Yesu, nikupende, ni kimbilio langu. Moyo wangu Bwana Yesu umejawa na kuona makuu yako.
Yesu, baridi iliyo tuliyo nayo spiritually, ukaiondoe Yesu kwa miili yetu kupitia kwa jua yako Roho, katika jina la Yesu Kristo.
Macho yazidi kuyaona matendo yako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ukiwa unalipisha kisasi. Hata Bwana Yesu kaniambia kwamba yeyote ni kwa yeyote yule, yeyote yule aminiye, yeyote yule aminiye madhabahu haya.
Yesu, ulikuwa unafagia mahali mbele ya Yesu kwa moto, lakini kwa hii jua Yesu unaondoa zile chafu chafu Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ikiwa atafika madhabahuni, Bwana Yesu ambaye amejipenda madhabahu haya, ambaye amekuamini madhabahuni, Yesu yule utambadili, utambadili yotafunika na kivuli chako, hata mishale ikitupwa wataumia wao.
Yesu, kupitia kwa hii jua unaelekana na miale Yesu, inapiga kuondoa baridi yoyote iliyo kwa roho spiritually, inaiondoa Yesu kwa mwili Yesu.
Wachawi ambao wanatupa mishale ya mauti wataumia wao katika jina la Yesu Kristo.
Spiritually in the mighty name of Jesus.
Umeepusha mwanao na kivuli chako umefunika, na ambaye amekusudia mauti kwake leo hii anaangamia, leo hii mauti inamchungulia, leo hii kaburi imeandaliwa kwa ajili yake.
Baridi yoyote iliyoingia Yesu, kuanzia kwa akili, kuanzia kwa nywele, kuanzia kwa roho Yesu, kwa mwili wote Yesu, ukalete joto Yesu, inayoondoa baridi spiritually in the mighty name of Jesus.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nikupende baba yangu. Katuambia ya kwamba Bwana Yesu, wewe Bwana Yesu ni Mungu wa wanyonge, waliokataliwa, waliotupiliwa mbali, waliokataliwa, waliotupiliwa mbali, waliodharauliwa.
Asante Yesu kwa uwepo wako mahali hapa. Asante Yesu kwa kutuongoza hata tukaweza kufika hapa. Asante Yesu kwa yote yaliyokuonyesha Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ndiwe Mungu wa wanyonge, wewe ndiwe hakimu wa kweli, wewe ndiwe Baba wa yatima, waliokataliwa, waliotupiliwa mbali, waliokejeliwa.
Yesu, ninapokuwa chini, ninaomba ya kwamba nitafute Yesu, nitafundishe chochote na utanipatia Yesu.
Ulimwengu umewakana, ulimwengu umewakataa, familia zao zimewakataa, familia zao zimewakana.
Sijui Yesu nifanye nini Yesu, lakini nakushukuru kwa sababu hakuna aliye kama wewe, katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ndiwe baba yao. Na hata masaa ya baba yangu
Yesu, ukatubariki mpaka na uzao wetu. Yesu, ukatubariki na chochote ulichotubarikisha nacho.
Yesu aliniambia ya kwamba e Mfalme,
Yesu, boma zetu nazikabidhi mikononi mwako Yesu, ukafike pale Yesu, na ukatue pale Yesu, kitu chochote kinachofika pale kinachotumwa na adui Yesu, Yesu, kupitia kwa moto wako unafagia.
haijalishi nani ambaye anapinga mwana madhabahu haya, Mungu utamalizana na yeye. Wenda imechukua mwaka, wenda imechukua miezi, wenda imechukua wiki, Wenda imechukua masiku.
Yesu, unatambua kwamba mapito yetu unayaja, mapito tunayopitia kazini, mapito tunayoyapitia kwa wafanyikazi, mapito tunayopitia kazini, mapito tunayoyapitia kwa maisha Yesu, mapito tunayopitia hata kwa madhabahu.
Baba yangu, baba yangu aliyekusudia mwana madhabahu haya afe, amekuwa kifunikwa na kivuli hiki cha madhabahu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, mwanao aishi yeye na ambaye amekusudia mauti kwake, mwanao amekuwa akiishi, umemwepusha na mauti baba yangu.
Bwana Yesu, ukayafagie yote.
Leo hii mzima, leo hii amefurahi ndani mioyo yao, familia yake iko na amani, amepata amani yako baba yangu.
Inasemekana ya kwamba kwa haya mapito ni mafundisho tunayoyapokea. Bwana Yesu, nakushukuru kwa mapito yote yote Yesu yanafika, ndio tukaweze kukufikia, ndio tukaweze kukuita zaidi Yesu, ndio tukaweze kukujua zaidi, na uwepo wako ukakuwe ndani yetu zaidi, katika jina la Yesu.
Ni ajue alijifananisha na nini, ajue alijifananisha na nini kwa ajili ya matendo.
Nakushukuru kwa mapito yote Yesu. Yesu, onekana kwa mapito yote yenye tunayoyapitia, kwa sababu ni wewe tu, ni wewe tu unaweza kutuondolea, ni wewe tu unaweza kusafisha roho zetu, ni wewe tu unaweza kuyaondoa yote.
Haijalishi ni nani. Na Yesu kaniambia niwaambie kwamba Mfalme Yesu, madhabahu haya ina uwezo kupiga hata yule wa karibu sana ambaye anakusudia mauti kwa mwana wa madhabahu haya.
Wako Yesu unaweza kupeana neema yote katika roho zetu, mioyo yetu inayokutamani Yesu.
Mungu ukaniambia ya kwamba
Ukashuke na ukatawale roho zetu kwa ya madhabahu Yesu, macho yao yetu yakaangalia juu ya madhabahu Yesu.
ndiyo alikuja madhabahuni mwanangu. Baba yangu akusema huyu apigwe na madhabahu, adili na madhabahu, adili na yeye, wala huyu isije ikamguza. Alisema wa madhabahu ni watesi wake, madhabahu ni watesi.
Kwa jina lako, kwa jina lako Yesu, nikikushukuru kwa sababu waliotangulia mbele yetu walipitia mapito, lakini walimaliza vizuri.
Bwana Yesu, madhabahu imeachilia pigo kwa muda wa miezi, imeachilia pigo kwa muda wa miezi.
Yesu, mwisho wetu unaujua, mwisho wetu Yesu unaujua.
Bwana Yesu ajue amekuwa akizidi kunena chafu na kulaani.
Mbele yetu Yesu ni wewe tu, mwisho wetu Yesu ni roho zako, mwisho wetu Yesu ni mbegu tunayoipanda saa hii na mbele yetu ni matunda mazuri fresh yanayo na uzima.
Ajue pale amemlaani ni mwana wako, ni mbegu yako. Bwana Yesu, laana rudi zinakuwa zikirudishwa na madhabahu moja kwa moja kwake. Bwana Yesu, kile ambacho amekusudia kwa mwanawe leo hii kinamtafuna yeye.
Yesu,
Bwana Yesu aliniambia kwamba kabla waje na kuja madhabahuni kwa ajili Bwana Yesu ya maisha yako kukombolewa, mtu asije na kusema ya kwamba na wachawi wake wakufe, kwa sababu ndivyo hivyo madhabahu itafanya.
Yesu, jina lako liinuliwe. Jina Yesu waliposema mapito yao walimaliza vizuri.
Jua ni nani? Jua ni nani kwanza? Yesu wako ni Bwana pia. E Kristo, nilisema
Shukuru kwa sababu kwa yote mwisho wetu tunamaliza vizuri.
madhabahu haya haina huruma na yeyote yule anayetesa mwana wake, haina huruma na yoyote yule anayepiga mwana wa madhabahu haya.
Yesu, yale wokovu
Madhabahu yao inaachilia pigo, iliachilia kwa muda wa miezi,
inayotupa to and fro. Yesu, ukiwa
fedha kila wakati hospitalini.
Yesu, nakushukuru kwa sababu
Leo hii Bwana Yesu, nikifungua macho haya yangu ya kiroho, Baba yangu, naona jinsi hii vile mfalme madhabahu Bwana Yesu imetuma mishale, kwa kuwa yule mtu hata kwa kunyamaza kwake bado anyamaza, anazidi kunena laana kwa mwana wa madhabahu haya.
Yesu, baraka ulizotupa Yesu zikafanye rahisi. Yesu Kristo, Yesu,
Bwana Yesu, mwanao amemkinga na ukingo wa moto wa uhai, ataishi yeye.
Yesu Kristo, tembea
Roho ya kujiua ilimtoka Bwana Yesu, na ikamfaa mchawi wake aliyekuwa anamtesa, iliwafaa watesi wao.
ulimtenda Yesu, akapitia mapito mengi Yesu, kwa hii anaenda kwa ingine.
Vile katika wakati wa Wayahudi, Bwana Yesu na ukamwambia Esta, Esta, nilichoweka ndani yako ni dhahabu ili ukaweze kukomboa wana wa Wayahudi.
Hakukuacha, alikutumainia Yesu. Anatoka anaenda kwa lingine. Yesu, unamuondoa.
Esta, Esta, Esta akasimamisha nyumba ya Wayahudi na amani ikarudi katika nchi na wana wako Wayahudi.
Yesu anatoka kwa yule anamwingia mke wa mfalme anayemtaka Yesu, lakini ukamuondoa kwa haraka, akafikishwa gerezani Yesu, na kupitia kwa ndoto ya mfalme Yesu ukamuinua Yesu na ukambariki.
Yesu kawa mtesi waliokuwa wanawatesa wana wako wa Wayahudi kwa ajili ya Esta. Yesu, leo hii umeinua Esta wako, umemwinua Esta wako Bwana Yesu katika hii boma.
Kwa maajabu mwisho wangu Yesu uko kwa mapito yangu, ukipita mbele yangu Yesu ni pazuri Yesu, ukipita mbele yangu Yesu ni matunda mazuri, ukipita mbele yangu Yesu, Yesu furaha na baraka kwa
Amekuwa akifunika boma hii, na ni kwa ajili yake kile ambacho amekulilia kwenye madhabahu haya, dhabihu ambazo amekutolea yapasa mwaka na miezi kwa ajili ya familia yake, matunda yake, matunda yake ndio haya. Waliokusudia mauti kwa mwanawe
Umeweka chini Goliathi wangu Yesu.
Amekutolea dhabihu achilie kivuli chawe kwa ajili ya familia yake.
Naomba Yesu, kwa nguvu zako unazoweka ndani yangu Yesu, nikamweke chini Yesu.
Bwana Yesu, najulikana wewe ni Mungu,
My Goliath is not bigger than the stone that you have put in my hands, God of mighty name of Jesus.
najulikana wewe ni Mungu, najulikana madhabahu yako yaliyo hai, najulikana madhabahu iko na nguvu ya kupika kwa mauti tu.
Yesu, kuinuliwa kwake alipata ushindi akifika kwa madhabahu yake.
Wachawi wafunge kinywa, na wasipofunga kinywa watazikwa vile vile kwa jina la Yesu Kristo.
Madhabahu yangu ikapigane
Ni kazi ya dhabihu, ni kazi ya dhabihu na ambaye anakuamini madhabahuni kwa muda wa mwaka na miezi, kwa kukuamini madhabahuni amekuwa akitisha kivuli na kuondolewa roho ya mauti kwa mumewe.
Kristo.
Mumewe akitaka kujua, Bwana Yesu amekuwa kivuli kwake kwa ajili ya dhabihu.
Bwana Yesu, abudiwa. Wazazi wangu na wakabidhi mikononi mwako Yesu. Yesu ukaonekane kwa maisha yetu.
Yesu Kristo yatende kusudi lako madhabahuni pako Mfalme,
Aliwaleta Goliath unayoitumia hayana nguvu Yesu, kupitia kwa haya madhabahu Yesu
na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe ni Mungu
naongeza miaka Yesu na
katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu anasema na sasa takatifu atazidi kusa. Jitolee utukufu na sifa zote zikurudie. Yesu nasema asante, asante, asante kimbilio langu na rafiki yangu. Nimeona mkono wako Bwana Yesu, nimekuona ukilipisha kizazi kwa ajili ya mwanao kwenye madhabahu haya, kivuli chako kikiwa juu yake na mumewe na watoto wake vile.
Yesu ukamaliza Yesu ikiwa Yesu
Hata sasa wataishi wao mpaka uzeeni, hata sasa wataishi wao mpaka uzeeni, waone vizazi vya na vizazi vyao vikifanikiwa kwa ajili ya njia ya madhabahu haya.
Yesu, tuko na tamanio Yesu tuko na tamanio ya kujenga nyumba yako
Yesu ulipomwambia ya kwamba na Ebu atoe dhabihu afanye maagano na wewe kuhusu familia yake, baba yangu alitii na akafanya maagano naye.
Yesu, tunatamani kuenea kwa hii Injili.
Yesu wangu, maagano haya aliyofanya na wewe, Yesu wangu alifanya maagano na wewe madhabahuni pako kwa ajili ya familia yake, yeye mumewe na wanawe.
Tuombe Yesu, tunahitaji Yesu kununua atakayeleta baraka. Tunatamani Yesu kuweza kulipia lakini Yesu haijafika Yesu kwa kazi ukapanue zaidi Yesu, kabla uamuzi mwingine nikaweze hata kulipia Yesu kupitia kwa hii madhabahu Yesu kaniwezesha kupitia kwa haya madhabahu Yesu ukafungue milango yote Yesu,
Leo hii ambaye alikusudia mwanawe kufilisika, amefilisika yeye. Madawa, kuuza hii na kile, kukopa hapa na pale, madawa kila wakati. Na sasa kinywa chake bado amekifunga, anazidi kuachilia laana.
fungua milango yote
Mchawi, wachilia laana kwa maana madhabahu haya, na utazikwa, utamwacha akiwa hai na akifanikiwa tena,
Yesu, fungua nikaweze kulipata tithe yangu Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo. Yesu, zidi zaidi na zaidi kuachilia kivuli chako kwa mwanao, kwa maana madhabahu haya, kwa familia yake yote, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu nikakanyage tu,
Yesu, unajulikana wewe ni Mungu madhabahuni pako, najulikane mbegu yako utailinda kwa wivu wako Kristo, ni kwa ajili wewe mkuu sana, katika jina la Yesu Kristo.
nikitembea
Bwana Yesu anasema sana kwa ajili ya watu wa madhabahu haya, wana madhabahu Bwana Yesu, wote kivuli chako na kiwe juu ya kila mmoja wao. Bwana Yesu, wafunike na kivuli chako. Wamewatenga na uchafu wa ulimwengu, watenge na uyote asiyofaa, watenge na uchafu wote Bwana Yesu, watenge na madawa. Umewaondolea mauti, wamesahau na kwenda hospitalini kutumia madawa Yesu. Hata kwa hiyo wanakushukuru Baba yangu kwa ajili ya yote.
Yesu.
Na sasa waonyeshe nguvu zako kubwa zaidi na tena. Yesu wangu, ambao wanasema mfalme, wewe ni mchawi juu ya wachawi wote. Ni kweli Baba yangu, unashusha wachawi chini ya nyayo zako, na Bwana Yesu unawafanya mavumbi mbele zako madhabahuni pako, na iwe na itimie kwake katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, unafunika watu wa madhabahu haya na nguvu zako. Asante kwa kivuli chako ee Mfalme kwenye madhabahu haya. Bwana Yesu, ibada hizi ukazifanye mwenyewe nisiwe ukame. Yesu, watenge watu wako na uchafu wote, waondolee ndoto mbaya vile ambavyo umewaondolea.
Yesu, maisha yangu ukaishi yote yenye kuinuka chini the mighty name of Yesu, ya
Leo hii wanasema ya kwamba wengine walikuwa na wanaota na wake wa usiku,
itimie
Popote mwendapo, wakati mtainama na kunena na Yesu Kristo, muwe na maombi yenye nguvu, yapokee nguvu maombi yenu. Mnaponena na Yesu, mupasue miamba ya maroho, mupasue na mkae washindi katika jina la Yesu Kristo. Kivuli cha Mungu kiwe juu yenu wakati mnainama mbele zake na kumwita Yesu. Liitieni ili jina la Yesu, liitieni ili jina mtembeapo, liitieni jina la Yesu Kristo mshinde, liitieni jina mlalalo, liitieni ile jina la Yesu la uhai. Ni jina la ushindi, ni jina lenye mamlaka tele, ni jina juu ya majina. Haleluya!
Amen.
Tuwe washindi vile Yesu Kristo alimshindi, tuwe washindi vile madhabahu inashinda wachawi, tukashinde pia wachawi, inashinda hata kuzimu. Tushushe kuzimu chini ya nyayo zetu. Mauti sio yetu, iko chini za nyayo za Yesu. Yesu alishinda kifo na mauti, na sisi tukiwa ndani yake tuwashinde katika jina la Yesu Kristo na katika kwetu sote, in Jesus mighty name. Msije mkajiuliza maswali, mbona haya? Jueni nguvu za madhabahu zenu inaonekana. Na ni Yesu wakati ufike ayatimize machoni penu, ndipo mweze kukiri huyo ni Mungu moja kwa moja. Yesu, naitimia kwa watu wako, naitimia kwa watu wako, naitimia kwa watu wako, naitimia kwa watu wako, naitimia kwa watu wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nakushukuru Baba yangu, nakuinua zaidi ya yote na kuabudu. Nimekuona sana Yesu ukitenda ishara na miujiza zako. Bwana Yesu, nasema ni asante, asante kwa ajili ya ibada hizi, asante kwa ajili ya ratiba yote Mfalme. Bwana Yesu, kaifanye ukiwa ndani yangu, nisiwe ukawe, nisiwe Yesu wangu, iwe ukuwe ndani yangu. Fanya ibada mwenyewe. Bwana Yesu, wafundishe watu wako, waoji watu wako. Bwana Yesu, fungua vitabu vyao kila mmoja mmoja. Bwana Yesu, Bwana Yesu, waambie kuhusu ndoto zao, wajibu maswali yao wote. Bwana Yesu, kwenye madhabahu haya. Bwana Yesu, wabariki na baraka zako. Yesu Kristo, fungua Bwana Yesu mioyo yao, wafundishe kiroho, injili yako ikaweze kuingia ndani yao. Ni injili ya wai, ni injili ya kubadili. Yesu wangu, wafundishe kiroho wakuelewe zaidi. Baba yangu, ni kwa ajili ya utukufu wako Mfalme. In Jesus' mighty name. I thank you and bless you in Jesus.